Waitie dogo. Kweli ikabidi mimi nitoke pale nikachukua na ile karatasi yake aliiachaga pale ndani ya aliyotokea kule jela. Karatasi yake ya jela kule na nikachukua na namba za yule askari ambaye alimfanyia mpango wa kumwaga, nikachukua na namba yake na yule na nikatoka.
Mpango wa kumtoa pale.
Kala zangu basi mzee kidada ni kwantamu hizi kihaisi huku ndo tunaita kihaisi.
Mm. Mm.
Kapanda kikwantamu pale huu hadi boda. Kufika pale boda namuulizia yule wale askari wa pale, bwana, kuna mtoto hapa ali overstay na nini, nasikia kazunguliwa hii leo siku ya tatu leo hii. Ndio yule mbongo yule, mbongo, ngoja basi. Pale pale wana kisero chao pale pale boda. Yaani mtu yote kuna misunderstanding yoyote imetokea unatiwa kwenye kisero chao pale, na kuna wazee kweli. Dogo akawa yupo kwenye kisero chao pale. Nikamwambia bwana askari huyu hapo alikuwepo jela, nikaitoa ile karatasi nikampa, katoka siku fulani, unaona, nikamuonyesha vile vielezo vyote, nikavitoa mezani, nikaitoa na namba, nikamwambia bwana, kamwonyesha mpigie huyo hapa ni askari fulani yuko kituo cha pale Mzee town. Kweli mwanangu leo watu wakapiga simu pale kuimprove na kuhakikisha kupiga simu, basi poa, mzali mpata matatizo, ndio pale anagongewa dogo pale muhuri wa kutoka, okay, wa kutoka Mozambiki anaingia upande wa Mozambiki. Mimi pale tena narudi kwa sababu mimi passport sina, mimi ikabidi pale nirudi tena, nikamwambia mimi bwana, mimi nakaa zangu Mozambiki hapa, nilikuja tu kumshughulikia mdogo wangu. Kwa dogo pale nikamwambia mtoto ndo ule ule na nauli na mazingira singekupa ya kufikia na nini kila kitu, wewe nenda kawatafutia hao watu. Dogo pale akavuka kwenda upande wa South Africa, kagongewa, safari ikaanza, anatembea anaenda zake Kabul. Mimi sasa ikabidi nirudi sasa kwangu mtaani kwangu, narudi kwa mwanangu Uche kama kawaida. Kule dogo kaingia, kuingia tu akaanza kuwaulizia wale watu majina, akina Jose, akina Rama, akina nani. Kweli wakawa wamempokea. Sasa wamempokea, kiza kinaingia hiyo hiyo, wanampokea dogo janja hiyo, wanampokea dogo janja hii 2020 2020 dogo janja yule mmoja anaingia, kwa sababu unakumbuka 21 ile
Ule ulikuwa mwaka gani huo? Ah, kuna dogo mmoja akiitwa Abdul Chata au akijiita John Rambo.
Abdul Chata.
Ah, ana alama moja hivi kali hapa kiwembe hivi, alama hapa. Kashapiga sana huku mtaani kwetu karakata miaka hiyo mpaka Makonda kaa namjia juu kwamba atafutwa, akaja akafungwa jela Segerea, alafu akaja akatolewa kidizani fulani hivi akatoroshwa akaenda zake South Africa.
Abdul Chata South Africa alifikia mji gani? Kwa sababu kuna mtoto mmoja naye namsikia,
Sio mji gani jana. White White hivi alikuwa noma hatari akijiita John Rambo.
acha bwana, huyu mtoto huyu, kuna mtoto mmoja pale Jozi alikuwa anakaa maeneo ya huku Tarifontini, naye anajiita Abdul Chata, yeye anapiga piga ndole.
Eh,
Sasa sijui ndio huyo, sina sababu sijamuona, mfupi mfupi kidogo hivi, alafu katanuka tanuka kidogo,
ndo huyo huyo mweupe fulani mfupi fulani hivi, mfupi hivi, katanuka hivi, ana mshipa wa nguvu kinoma, yani hatari.
ana nguvu balaa, katanuka hivi kibao, yani kimeshiba shiba hivi.
Eh, eh, eh,
Basi ndio huyo yuko Jabegi Tarifontini, ndio huyo huyo.
Abdul Chata yule.
Ah, maskani tunakutana Kachaini pale, maskani yetu Kachaini, yani ndio huyo mwana.
Huyo huyo babu ilikuwa gumzo hapa mtaani kwetu hapa airport mpaka Buguruni wapi, watu saa 1 wanalala,
We wacha bwana, alivyokuwa anasumbua.
saa 1 wanalala. Ai, ai, ai. Yaani nilikuwa anapiga mapanga hivi hadharani, yani mtu anakuja anapiga panga anachukua, ana hapo akimbii. Mtu jichanganye uone hali yake. Hiyo ilikuwa na mpaka serikali yenyewe ikaingilia kati. Alafu sasa alipigia simu mlinzi wa polisi yule akaambia, wewe njoo wewe mwenyewe kama unaweza. Alikuja kukamata vitabu Buguruni pale.
We kampiga simu askari mwenyewe aje kumchukua, kama unaweza kuja kunikamata, usitume vijana wako.
Eh, kaambia njoo wewe kama unaweza, sema vijana. Hiyo kwenye kakandika nyeli ukamshika mshika hiyo.
Siku ya kumchukua
Hiyo kumchukua hiyo. Hiyo kwenye defender. Ah, mbona maskari wenyewe walichemka.
We
Ilikuwa hatari.
Abdul Chata huyo.
Eh, ajiita John Rambo,
Ndio huyo huyo bwana, maskani yetu tuko Kachaini, maskani Kachaini, yupo South Africa huyo, namjua bwana, yani ndio huyo huyo kibaba kimeshiba shiba hivi, kina nguvu, kimeshiba kina oa ana nguvu kweli za mikono pale yenyewe.
kifupi fulani hivi, kimeshiba hivi, kina nguvu hatari.
Kuna matukio fulani ashaona, unajua wabongo nao wakishalewa wanakopo ile usela usela mavi.
Mm.
Siku moja alipigwa chupa ya kichwa, walikuwa wamelewa.
Ah, ah,
Basi niliona ile timbwili, basi mimi nikawa naangaliaga tu sometime moja nikiwaibukia wanangu pale na kwa mimi mtu mimi cool tu, nimetulia zangu cool, mnyonge kimya, ila usinichokoze.
ah.
Basi mimi nikifikaga zangu pale Kachaini nini, nimeagizia sometime bia zangu mbili huku Nishakula mdude wangu, nishaingia zangu chooni, nimefanya mambo yangu, afu ile buyu kali. Eh. Oh, alifanya ile tukio, yani alimtia mtu roba, niliona mtu anagaragara roba yake huyo Abduli, huo mdogo Duli, huo mwenye Abduli Chatu alimtia mtu roba mpaka yule alikuwa anamuua, macho alimtoka mpaka kuja kumwachia hivi macho oh, noma.
Hatari yani.
Nikaona dawa hii chafu hii inafaa hii.
Yaani ilikuwa chafu kweli, kwa nakwambia mtaani ukote. Mimi nilikuwa nikikutana naye usiku saa 9 ile, mimi sikuwa naenda kazini usiku ile.
Eh.
Napishana naye njiani, ambaye Abdul vipi wewe? Ah, wewe Babu Sefu wewe nenda mwanangu, wewe niache tu, mimi niko hapa natega mingo.
Niko kwenye silengi zangu.
Mm. Sasa mimi si nimewalea wenyewe watoto wale.
Mm. Wale watoto mtaani tena lakini usiatimbe ulikuwa ukiingia tu sura ngeni tu unamkuta.
Eh. Ai ai ai, yaani hatari. Kwanza mimi mwenyewe najua mimi mwenyewe chafu tatu.
Eh.
Kwa hiyo mwenyewe kwa kifunga breki kwangu mimi.
Sawa sawa. Mwenyewe na afu ana respect ya mablaza na nini, si unajua zile ya.
Eh, eh, brother afu unajua basi ndio hivyo yuko South Africa nadhani sijui kasharudi sijui, lakini matukio yake makubwa sana, hata serikali yenyewe inamtambua.
Mm.
Mm.
Basi ndio. Sasa umeona vipaji kama hivi wengi sana, yani unakuta tuna watu kweli, afu tuna watu wana vipaji, unakuta wale watu
Visa vipaji sasa hivi hivyo vipaji vya kuua mwanangu.
ah, sio vipaji vya kuwa, sababu sio mchezo. Mbona kuna mwingine alikuwepo anawakanda sana askari mpaka Magufuli akampa kazi ya wanajeshi. Chafu ilikuwa watu askari wenyewe kwenda kumkamata ilikuwa tabu, wanapata naye tabu. Magufuli akasikia hiyo swala, yaani mtu mmoja anapiga askari sita saba, akawa anamhitaji kampa mpaka alimpa kazi ya jeshini, na mpaka sasa hivi yule mwamba anapiga sijui ngumi.
Eh, eh,
Ipo kuna clip yake yule mwamba alikuwepo, wana wazee wametumwa kwenda kukamata, yani yeye labda si ndio wazee labda leo wanaingia hapa karakata kukamata watu maskani, wakimkuta yeye zinaruka hapo hapo, mnaruka naye yani tabu, anachakaza hata askari wote, hata defender nzima.
mm, mm,
Magufuli mzee baba marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi, kasikia hiyo chafu na akaiita akaipa na ajira.
mm.
Kwa tuna vipaji yani, watu unakuta wana mishipa kweli toka kuzaliwa, si unajua vile. Sasa mtu kama huyo mtu anapiga askari sita, huyo si mwanajeshi kabisa.
Hatari
Magufuli ndo alikuwa anasema hivi. Sasa mtu mmoja anapiga askari sita saba nane, huyo si ni mwanajeshi huyo kabisa. Anamuita kama ni wakutane wapi na nini, anatuma vijana wake, anakula ajira. Kwa vipaji vingi sana tumevipoteza mwanangu kwenye madawa.
lakini
Sio vipaji vya kuua,
vipaji vya kuua sio vipaji vya kuiba mwanangu, au wasema vipaji ah, saizi tuache bwana.
sio vipaji vya kuiba.
Ah, hiyo achana, tuendelee na stori yetu bwana, turudi pale pale, maana wewe unataka kutupeleka pabaya.
Sijasema vipaji vya sio vipaji vya kuua wala vya kuiba.
Turudi
Sijasemea vipaji vya kuiba.
turudi kwa jamaa yetu pale alipoingia South Africa baada ya kukutana na washikaji sasa kwenda kuwatafuta Mudi.
Basi Yeah, Mudi sasa mwanangu Mudi sasa ndo kaingia sasa pale South Africa sasa.
Eh,
Kakutana na wale pale wakina Sani nani wale wana ndo wamtajia pale. Nilivyomtajia sasa pale mimi sikumtajia bwana, mwambie TYRESE, wewe mwambie tutajieni hata Black au nani majina mengine tu nitamtajia yeye. Kwa sababu nilijua nikimtajia tu jina langu yule hatapewa msaada, hatapewa msaada wao wote, kwa sababu hatapewa msaada kuanzia hata wakula, kuanzia msaada hata wakulala, na hatapewa msaada wote akitaja tu bwana TYRESE, mimi mgeni wa TYRESE.
anatupita msaada wote. Mm.
Na niliyajua kabisa. Nikamwambia wewe naye taja majina haya, nikamtajia jina langu lingine bwana, taja Black hapo. Basi yule alivyotaja Black tu basi watu wakamchukua, bana Black poa, haina noma, huyu hapa mboi wake Black kaingia nini, watu wakamchukua kawaida, wakawa wamemchukua dogo janja. Sasa wamempa kazi dukani. Kulikuwa kuna mwanetu mmoja anaitwa Scoba, yani anajiita Pablo Escobar, anajiita Pablo Escobar, ni mzungu mzungu, na yeye anauza madawa pale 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 Plain na Jobet, Plain na Jobet, Pablo Escobar.
Koba. Mm. Mm.
Yeye sasa anauza ngoma pale kweli. Akawa akamchukua sasa yule dogo, akamwambia bwana, sikiliza mwanangu, hapa mteto ndio hivi, hakuna hapa kazi sijui ufanye uuze sijui kazi askrimu uuze sijui karanga sijui uuze nini huku karanga na pipi na nini hivyo tunaweka mezani kama hapa, unaweka pipi, sigara, nini nini, ndau huku ndo huko sigara tunavyouza hivi na pipi tunavyouza na hiyo tunaweka hivi tunauza haya kama mabonye mabonye tu, sisi tuna miteto yetu mingi mingine, hii tunaweka tu kama mabonye geresha tu, hata serikali inakuja ijue sisi tunafanya nini.
Mm. Mengine geresha tu yani kazi hiyo.
Sisi ndo kazi yetu, lakini sisi wenyewe tuna kazi zetu zingine. Kazi gani? Au sikonde mzazi ndio umeingia usikonde, akawa sana sikilizia ni kazi gani hizo Basi anashangaa usiku ile kiza kimeingia sasa, wametoka wameenda kula mitaa ya Fox kule, wamekula mzee msosi wa kibongo nini, wadada wa kibongo anapika kule Fox, wamemaliza kula Anaambiwa sasa, oh, sasa mwanetu sikiliza.
Mm. Mm. Vishindo yani. Mm. Mm.
Wewe hapa una believe vitu gani wewe, kama sababu unasema una hasira umekuja kutafuta maisha.
Mm.
Na wewe umesema kivyovyote vile unaweza. Wewe ulikuwa una believe vitu gani, labda ufanye nini na nini? Dogo akasema ah, mimi kama hivi hata kuiba nini naanza kuiba baridi au kuanza kuuza hata madawa, mimi nitafutieni madawa ninauza. Ah, hiyo mambo wameangaliana wenyewe kwa wenyewe, bwana dogo tumweke kwanza golini apate pate uzoefu na kujua jua lugha. Umenielewa? Yani tumweke golini apate uzoefu na kujua lugha.
Lugha kwanza.
Alafu ndo tutamchukua tutakuwa tunaingia naye kazini. Yaani wamweke kwanza kwenye ndau, aanze kujifunza lugha kwanza, ajue kwanza lugha kidogo, azoezoeane na watu, achangamke kabisa.
Mm. Mm.
Alafu akishachangamka ndo naye tamchukua sasa, tutakuwa tunaingia naye kazi zetu za kuponda na kukinda na kuponda.
Kuingia naye kukinda.
Si umenielewa?
Mm.
Dogo akawa kafunguliwa meza pale golini pale, kawekewa maswiti switi sigara nini, plain hiyo mtaa plain na jubeti, kawekewa ndau yake pale. Sasa kuna janki mmoja kaja omboi na yeye alipita siku ile pale, akamkuta yule dogo, akauliza mamboi wengine, "Oh, huyu mboi wake nani?"
Mm. Mm. Mm.
Akamwambia kuna mwamba mmoja anaitwa Black bwana, yeye yuko zake Maputo huko. Ah, Black ndio mboi wake bali. Akamuuliza yule dogo, "Oh, dogo jana kwa sasa hivi huo ndio msebenzi wako?" Akamwambia, "Eh, ndio huo msebenzi wangu bwana. Wamenichangia wanangu nini, wamenifungulia hapa." Akamwambia basi baridi. Sasa akawa anamtongoza sasa. Anamwambia sasa, unaonaje hapo mwanangu mdogo wangu? Hivyo kusema utegemee tegemee hizo sigara sijui pipi pipi nini hizo utauweka sana, sijui umenielewa? Hapo tia vimbwanga hapo mabonye kama kawaida hivyo hivyo, ila hapo tia vimbwanga kabisa, ndio ujue sisi tunavyoishi.
Mm. Mm. Tia vimbwanga ha?
Kwa hiyo dogo pale akaona ah, okay, kumbe ndio wabongo wanavyoishi.
Mm.
Na mimi nikawa nishampanga, akawa nakumbuka zile principles zangu na maneno yote nilomwambia kwamba situation mteto uko vipi vipi uko unapokwenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mazingira ni haya ni haya na haya. Hata ukitaka ukashtakie bahari kwamba unataka kwenda bichi, miteto ya bichi iko hivi, yani misalaba yote nikawa nimempanga miteto na nini, nikawa nimempanga.
Ulimpanga yote yani.
Basi kwa dogo sasa pale alipomwambia, naye akawa anafikiria ah, TYRESE aliniambia wewe, akamwambia brother, sasa haina noma, wewe lete tu.
Mm.
Eh.
Tusebenze.
Akujua vimbwanga gani sasa, yeye akawa anajua bangi na nini.
Mm.
Dogo akaanza kuletewa pale booster. Siku hiyo analetewa booster, kaletewa booster ina kete 50, kete za madawa zimefungwa ile booster ina kete 50, kaja aletewa akawekewa chini ya uvungu.
Mm. Mm.
Bwana dogo, mzigo umeweka chini ya uvungu hapo. Kweli dogo kachukua kauvutia kwa pembeni kama hivi hapa chini ya meza, kafungua, anaziona kete, akazihesabu moja, mbili, tatu, zimetimia 50. Akamwambia sasa hapo tunafanyaje? Akamwambia sasa sikiliza, ngoja mimi leo si umeniletea ile booster, hela yako pitia kesho hivi niangalie mimi nitafanya vipi biashara itakwendaje, njoo kesho utapata majibu kidogo mdogo mdogo.
Mm.
Akaambia sio kupata majibu hapo, cha kufanya sikiliza, toa kete 10 hizo 10 hizo wewe mwenyewe wateja si ukiwaona unawaona, mbona wanapita sana dogo hapa, nawaambia mbona wanapita sana hapa, ndio njia yao, na wanapita sana wanaenda chini kule Fox kwenda kununua.
Mm. Mm.
Sasa akamwambia sasa, wewe ukiwaona wanapita wanaenda Fox kununua kule, unawaita, unawastua, unamtolea mmoja, unampa.
Washtue yani.
Ukiwapa watano tu au sita au watano, hiyo watawaleta wenzao. Akaambiwa hivyo. Dogo kafungua moja, akawa yuko nayo. Kapita mara mteja mmoja pale, akamwita sijui achuzi kuja pale, vipi achuzi, unaenda wapi?
Mm.
Achuzi akamwambia mimi naenda kununua kwanza vitu vyangu kule chini. Akachukua ile moja kanijaribie na hiyo, akampa yule mteja, kaenda kavuta kule. Yule mteja akamwambia hii nzuri, anaonaje? Akamwambia sasa sikiliza, mimi baba zangu ananiletea hapa vyombo na mimi nitakuwa navyo hapa hapa. Ah, kwa sasa hivi itakuwa twendi mbali hapa hapa. Sasa sio na nyinyi mnaanza siku mbili tatu afu tena ile mnaacha. Unajua unaanza kweli serious serious, dogo akamthibitisha kweli serious serious. Alizigawa kama kete tano hivi. Alivyozigawa zile kete tano, yule mwamba akaja akamwambia yule bingwa wake, ah, bwana mimi nimezigawa tano na watu wamezikubali, watu wamekubali kazi. Kwa hapa muda wote yani wanaweza wakaibuka hapa wakataka niwauzie. Bei gani bei gani hapo 20 20, ah 20 20 baridi.
Sasa dogo akawa akifungua ile ndao yake, yule mwamba anakuja na madawa yake kinyamsisi.
Mm. Mm.
Bila hapo ni siri yao dogo ye na yule anampa kinyemela basi.
Wawili na yeye
Pale wale waliomfungulia ile meza hawajui kama dogo naye pale anauza madawa.
madawa.